Wahenga wanasema hivi, ni afadhali ukae kimya wakudhanie kuwa uko mjinga kuliko kufungua kinywa chako na kuthibitisha ujinga wako. Narudia tena, ni afadhali kukaa kimya na kufikiriwa kuwa uko mjinga kuliko kububujika maneno na kuwafanya watambue ujinga wako. Ni kweli huwa tunawapima watu kwa kauli zao, na kauli za watu zinabeba sura mbalimbali, uzito mbalimbali na thamani mbalimbali. Mwanadamu amejaliwa kipaji cha akili na utashi, amejaliwa kipaji cha kupima na kupambanua, amejaliwa pia kipaji cha kujieleza na kudhihirisha yale yaliyo katika fikra zake, yaliyo katika thamani zake, yaliyo katika mahangaiko yake. Bila shaka ninyi huko uraiani huwa mnasikilizana, mnawasikiliza watu mbalimbali. Wako watu wa porojo porojo tu, lakini pia wako watu wa maneno ya kufikiriwa, ya kuthaminiwa, na wakifungua kinywa wanatoa kauli yenye maana. Sasa hao huitwa wazee wema. Huwa mnawakimbilia kwa ushauri. Ukijikuta unakimbilia kwa watu wa kijiweni kuomba ushauri kijiweni, umefilisika. Kwa sababu kijiweni kwa kawaida hayatoki maneno ya busara. Kijiweni utakuta watu wanajadili mchezo wa jana wa Yanga na Simba. Utakuta watu wanajadili sijui hili lile. Kwa kawaida wanajadili mambo yasiyo na uzito. Sio hadhi yetu kubaki tunajadili masuala ya Yanga na Simba. Hizo ni porojo za wapita njia. Kwani masuala ya Yanga na Simba hayataleta maendeleo, hayatakukomaza, hayatakufanya uheshimike, yatakufanya uonekane tu ni mtu mwepesi mepesi, asiye na busara, asiye na uzito, na ambaye sio wa kusikilizwa kwa mambo makini. Ndugu zangu, somo letu la kwanza leo limetutafakarisha kuhusu hayo. Limetukumbusha kwamba tunahukumiwa kutokana na kauli zetu.
Tunathaminiwa kutokana na kauli zetu. Tunaheshimika kulingana na yale tunayoyatamka. Mkibaki watu wa porojo porojo tu, hata imani yenu itakuwa ya porojo porojo. Sasa Mkristo haitoshi ubaki mtu wa porojo porojo. Mkristo anapaswa mtu awe mtu mwenye busara, awe mtu mwadilifu, awe mtu wa kauli ya kuaminika na kuthaminika. Wapendwa wa Kristo wa Kisukuru, ninawaalika mlitafsiri hilo neno katika maisha yenu, katika mahusiano yenu na katika kauli zenu. Jitahidini kuonyesha ukomavu katika yale mnayoyasema. Jitahidini kuonyesha uadilifu katika kauli zenu. Jitahidini kuonyesha uimara na ukomavu katika mahusiano yenu. Namna yenu ya kuhusiana iwaimarishe katika imani, iwaimarishe katika ushuhuda na iwafanye muitangaze Injili ya Bwana kwa namna iliyo dhahiri. Katika somo la Injili, Bwana Yesu ametufundisha jambo zito. Kwa kifupi kabisa, Bwana Yesu ametufundisha juu ya umuhimu wa kusahihishana kindugu. Tunazo namna mbalimbali za kukabili mapungufu ya wenzetu. Pengine ukimwona mwenzako amechepa katika jambo fulani, basi unakimbia unamtafuta jirani, hasa ninyi kina mama sasa. Kaambia nisuke nywele, anakusuka. Na mnaposukana anakwambia unajua mwenzako fulani sio lolote, unajua mume wa fulani hovyo tu, unajua mtoto wa fulani hovyo. Masengenyo, kukomoana. Hilo silo ambalo Bwana anataka. Bwana anataka ukinikuta katika hali ya upungufu, ya makosa, uniite pembeni, uniambie hili unalofanya sio zuri. Kwa hiyo kuwa na uthubutu na uadilifu wa kumwambia mtu ukweli wake, sio kumsengenya. Ukimsengenya mtu kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine, humsaidii akue, humsaidii aimarike, humsaidii akomae. Kwa hiyo endapo Mkristo unamuona mwenzako amepungukiwa katika hili au lile, hatua ya kwanza ni kumwendea wewe peke yako na bila majivuno wala majigambo. Mwambie, ndugu yangu, Nimeona hili, nimeona lile, ninaomba uniruhusu nikushauri kwamba hili ulilofanya halikidhi Ukristo wako. Mwenendo huu haukudokezi kama mtu wa Mungu. Hiyo ndiyo tunapaswa kufanya. Katika somo la Injili, Bwana Yesu amesema hivi, wewe ambaye unaona kibanzi kwenye jicho la mwenzako, yaani unatazama unaona huyu ana kipande cha mbao jichoni. Kwa hiyo unaanza kumhangaikia yule bwana ana mbao jichoni. Alafu wakikutazama wewe wanaona una boriti, sio mbao, kipande cha mbao, ni boriti zima. Hilo linatufundisha nini? Kwanza tujifunze kujitathmini wenyewe. Kama Mkristo, fanya tafiti moyo, jipime mwenyewe, jisahihishe mbele ya Mungu. Na ukiwa umefanya hivyo, utakuwa na msingi, utakuwa na uwezo wa kuwasaidia au kuwasahihisha wengine. Endapo hilo hulifanyii kazi, ina maana kwamba utakuwa kama mti mbovu. Na katika Injili tumesikia mti mbovu hauwezi ukazaa matunda bora. Unaweza ukakuta mwembe ukakuta kwamba unazaa sijui matunda gani, matunda pori. Huwezi ukakuta nyanya ukakuta zimezaa pilipili. Huko ni kukengeuka. Sasa tusiwe wakengeufu, tujitahidi kuwa watu wanyofu, na tutakuwa wanyofu kwa kulisoma, kwa kulitafakari na kwa kuliishi neno la Mungu. Ndugu zangu wana Kisukuru, huo ndio ujumbe wa neno la Mungu tuliloelekezewa siku ya leo. Neno hilo liwasindikize, liwaangaze na kuwaongoza mpate kuwa Wakristo wema, mpate kuwa Wakristo imara, mpate kuwa Wakristo waadilifu zaidi na zaidi. Amani ya Kristo iwe nanyi.